Bwana, leo Walimbwende naona mmeenea hapa, tuanzie hapo.
Yaani pana hakika tuko nao hapa walimbwende warembo, wamependeza hatari. Karibuni sana jamani. Hawa ni wanahusika na shindano hili la ulimbwende la Miss Grand Tanzania, na watatujuza hasa ni shindano la aina gani, lakini pia lina tofauti gani na yale mengine ambayo tumeyazoea hapa. Tuko naye Nazimie Mdolo ambaye ni ndio director na ndio mwandaaji wa shindano hili la Miss Grand Tanzania, lakini pia Hope Henry ambaye ndiye mratibu wa shindano hili.
Yes.
Karibuni sana jamani.
Asante sana.
Asante sana.
Tuanze na Nazimie, tuelezee hasa shindano hili la Miss Grand Tanzania lina tofauti gani na ile mashindano mengine ambayo tumezoea kuyasikia hapa Tanzania, Miss Tanzania sijui nini na nini, vitu vingine vyote hivi.
Okay, asante sana. Nirudie tena jina langu, naitwa Nazimize Adam Dolo, ndio mwandaji wa Miss Grand Tanzania 2024. Ukisema utofauti, of course utofauti wa kwanza mkubwa, Miss Grand Tanzania mara ya mwisho kupata mshiriki ni 2018. Unaona kabisa ni miaka mingi kwa mrembo wetu kuwakilisha. Kwa huo wa kwanza ni utofauti mkubwa sana. Kwa watu ambao labda hawajui Miss Grand, sitaki kuelezea sana, lakini Miss Grand ni shindano ambalo ni mojawapo kubwa duniani. Kwenye top 6 huwezi kukosa Miss Grand. Miss Grand hiyo international, nadhani nakufahamu wewe pia ushapitia huko nakufahamu vizuri sana, kwa hiyo unaelewa ni shindano kubwa sana. Na pia utofauti mwingine mkubwa Miss Grand this time tulivyokuja ni kwamba hata first runner up wetu ni mtu ambaye atakuwa Miss Africa International. Huo pia utofauti ambao tumeleta mkubwa, sababu mimi pia ni Miss Africa International nilishinda.
Aha.
Yes, nilikuwa 2023 nilienda nchini Ghana na mimi ndo nilikuwa Miss Africa International mshindi namba moja kabisa.
Okay.
Kwa yes, Miss Grand at first runner up yeye atakuwa Miss Africa International.
Okay.
Kwa hiyo tumetoa two opportunities kwa wasichana kwenda huko na kuwakilisha. Kwa hiyo huu ni utofauti mkubwa sana.
Okay.
Okay, sawa kabisa. Tunaye mratibu ambaye ni Hope.
Yes.
Hope, tueleze sasa mchakato mzima unakuwaje katika kupata sasa warembo ili kuweza kushiriki katika Miss Grand Tanzania ili kwenda kupata nafasi ya kushiriki sasa katika mashindano ya Miss Grand International.
Okay, so yeah, kwa majina naitwa Hope Henry kama ambavyo umenitambulisha, mimi ndiye mratibu wa shindano letu la Miss Grand 2024. Kwa upande wetu hakika tumejipanga vizuri mpaka sasa, tunashukuru Mungu mambo yanaenda, lakini pia kuhusu utaratibu jinsi ya kupata warembo ni kwamba ili shindano ilibidi lifanyike nchi nzima ya Tanzania, lifuate protocol zote katika mkoa, then tuje kitaifa, lakini kutokana na muda kuwa mdogo imebidi tufanyie kwa hapa hapa Dar es Salaam, lakini tumepata washiriki ambao wanatokea mikoani.
Aha. Okay. Tayari mmepata washiriki.
Yes, tayari kuna washiriki ambao wapo mikoani wameshaanza kuchukua fomu, wanakuja, then watakuwepo tayari pale ambapo muda utatangazwa kwamba sasa tunataka tuanze shindano letu rasmi. Tutatangaza kambi zetu, tutatangaza tunaenda mpaka lini, lakini shindano rasmi linafanyika tarehe 31 mwezi wa 8.
Okay.
Okay.
Kwa hiyo mchakato mzima tunamshukuru Mungu unaenda sawa.
Sawa. Okay, tunashukuru kwa mchakato mzima kwenda sawa.
Yes.
Mimi nianze na hili kwanza.
Yes.
Ninyi wenyewe ni kushiriki umisi hivi?
Mwenzangu ameshawahi kushiriki, lakini mimi ninafanya modeling.
Okay. Nafanya modeling.
Yes, nimekuwa nafanya modeling sana sana ninafanyia China.
Okay. Sawa sawa kabisa.
Yes.
Hongereni sana, mnaonekana sura zenu.
Nashukuru. Asante.
Kabisa. Kwa shindano hili sasa la Miss Grand Tanzania
Miss Grand.
Yes.
lishawahi kupata washindi wangapi, kwa maana mwaka wangapi huu sasa, na kama mtakumbuka majina yao mkitutajia pia.
Okay, of course Miss Grand imefanya mara tatu.
Mara tatu.
Yes, kuna ni 2014, kuna 2017 na 2018 ambao labda wa 2014 jina linaanza kunipotea kidogo lakini namfahamu.
Okay.
Lakini 2017 alikuwa anaitwa Batuli and 20 yes,
Batuli Mohamed.
Yes.
alafu 2018 alikuwa anaitwa Queen Mugesi.
Okay.
Yes. Kwa hao ndio majina.
Okay.
Yeah.
Hao ndio waliopata nafasi za kushiriki. Tayari mna washiriki wangapi mpaka hivi sasa na vigezo ambavyo mlivizingatia hasa ni vipi?
Washiriki mpaka sasa waliojitokeza wapo kama 10 na, lakini vigezo ambavyo tulivizingatia kwanza ni height.
Urefu.
Yes, urefu wao ilibidi uwe kuanzia 5 mpaka 7. Yani 5 in terms of those, I don't know, it's inches or what, niseme vipi.
Feet.
Lakini yes, 5 to 7, yes.
Wanasema foot.
And then mrembo pia anatakiwa awe na passport size, I mean passport ile ya kusafiria.
Aha, aha.
Yes, kwa sababu shindano hili ni international.
Kigezo cha kwanza miongoni mwa vigezo ni hivyo.
Yes, lazima awe na ile pale, lakini pia awe ni hajaolewa. Kwa sababu unaweza ukaingiza mambo ya ndoa hapo ikawa ni
Okay.
Ikawa ni changamoto.
yes, mshindi ameshinda lakini hawezi kwenda nje, mume amemkataza. Kwa hiyo tulitaka
Lakini inaruhusiwa kwamba anaweza akawa na mume lakini hata kama anaruhusiwa kwenda akashiriki hapo.
kama mume wake akikubali, lakini hairuhusiwi kwenda akiwa yuko ameolewa.
Aha, okay.
Yeah.
Na ndio maana ni miss kwa sababu ni miss sio Mrs.
Yeah.
Yes, ni miss.
Na kuna age hapo sasa.
Eh.
Kuna age between different sasa mojawapo kubwa.
Yeah.
Age ni 18 to 29. Yes, kwa hiyo sio
Yes.
Ah.
kusema kwamba oh, I'm 20, I'm old already.
Mimi mkubwa.
Hapana. Kwa hiyo
Kwa umri ni kuanzia miaka 18 mpaka 29. Kwa kama hapo upo nyumbani ndugu yangu na unajua una vigezo vyako vya kuwa mlimbwende, basi 29 fulani hivi sio mbaya, fursa ni hii hapa.
yeah.
Okay, kwa hiyo bado mpaka sasa hamjachuja na kupata wale warembo ambao mnawahitaji kuendelea kushindana katika mashindano haya ya Miss Grand.
Yes, bado.
Yes.
Okay. Kama ni hivyo sasa, mikakati ya sasa ni ipi kuelekea mashindano hayo?
Okay, mikakati sasa hivi of course kikubwa ni kwa warembo. Tumetoa information kwenye mitandao yetu ya kijamii ambayo kuna end time ya kuchukua form ambayo ni mwisho ni tarehe hii 30.
Ya mwezi Juni.
Yes. Ndo time ya mwisho ya warembo kujitokeza na kuchukua form. Kwa hiyo ndo stage ambayo tumefika na zetu binafsi ambazo ziko downstairs, tutakuja ndio kuzi introduce later, tunaofa nini, tunafanya nini, tuta introduce it more later.
Okay, vizuri sana.
Yes.
Katika mashindano haya sasa, nini ambacho hasa mmekiona kama changamoto kuu baada ya kuacha kuyaandaa kwa muda mrefu kidogo, mwaka 2018 mpaka sasa hivi ni mwaka 2024?
Yeah, yes.
Wewe kama mwandaaji?
Yeah. Yeah, changamoto, of course, changamoto haziwezi kukosa. Kikubwa of course warembo walikuwa hawa believe. Hiko ni kikubwa sana, yani walikuwa hawaamini kwamba serious mtu kachukua Miss Grand. Kwa hiyo ilikuwa ni challenge. Watu walijua ni scamming stuff. Labda ni kitu ambacho ni utapeli labda, yes.
Utapeli.
Lakini bahati nzuri baada ya kunijua mimi nimeshakuwa kwenye industry almost since 2013, nimeshiriki sana, wananifahamu. Kwa wanavyojua nimeingia, ninajua challenges za warembo, ninajua what we are suffering for, what we want, what we are craving, tukilose tunajisikiaje, tunataka tushikwe wapi. Kwa hiyo ni mtu ambaye najua platform ya urembo jinsi inavyokuwa vizuri. Kwa hiyo walivyoona later sikuona challenge, wakawa wameaccept na watu wakaanza kujitokeza sasa. Ila mwanzoni ilikuwa very hard wakati tunatangaza watu hawajitokezi, wanasema oh God why? But after coming up nimeona kwamba changamoto imeisha.
Okay, tukielekea mwishoni Jafari Mponda, nadhani tungesema neno la mwisho.
Ndio.
Nazimizi, utaweza kusema neno lako kwa ajili ya washiriki ambao wanataka wako katika harakati za kuja kujaza form au kufanya usajili.
Okay, kikubwa kwa washiriki naambia this is your time. I was empowered before. Mimi nishapitia kwenye shindano la urembo. I was empowered, niliinuliwa na watu ambao nilishindwa, lakini wakanitia moyo nikapita, nikapata kazi, nikajua hii platform jinsi inaweza kukunufaisha. Nachokwambia ni kitu kimoja, I'm here for you kukupull wewe. Mpaka nimechukua hizo, maana nimechukua lessons mbili hizo. Nimezichukua for you. Hali ya kulipia license kwangu mimi ni kitu kikubwa sana, maana I am about to empower you. So don't get us scared, don't say I will lose. Sisi Miss Grand 2024 tuko na wewe. Kuna pageant nyingi sana, we will be with you. Kwa hiyo jitokezeni kwa kujiamini sana.
Okay, na Hope, kama mratibu, neno la mwisho kwa mshiriki ambaye anataka kushiriki?
Wow, mimi nimtie tu moyo. Hakuna ambaye anajua ndoto yake itaishia wapi. Kwa hiyo akaribie, milango iko open, atakapojisikia ama atakavyoshauriwa. Maana kuna mwingine ni mrembo lakini hajijui. Mtu akimshauri kwamba unaweza ukaenda, karibu, sisi tutakupokea na naamini mambo yataenda vizuri kabisa.
Okay, asanteni sana.
Yeah. Asante sana.
Mpondo, umesikia? Kama kuna mrembo kule nyumbani unajua na vigezo, basi mtie moyo.
Nimesikia kwa kweli. Asante sana bwana. Mimi nifilisi maneno na nimejikuta na cheka cheka tu hapa. Na mtazamaji wa Alasiri Lounge, basi ni Miss Grand Tanzania hiyo, ambapo tunaona maandalizi yake yakiwa mpamba moto kweli kweli, na wito umetolewa huo kuhakikisha usajili aufanyike kwa wakati na kutoa nafasi kwa Tanzania kushiriki katika mashindano hayo makubwa ya Miss Grand.